Karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Nami ni Ron Clifford nikiwa hapa Kampala, Uganda, kuendelea kufuatilia uchaguzi mkuu.
Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais yaanza kutolewa kutoka maeneo mbalimbali.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden azindua mpango wa kutoa fedha ili kuchochea uchumi ulioporomoka vibaya.
Some 18 million Americans are still relying on unemployment insurance. And it's not hard to see. And there's no time to waste. We have to act, and we have to act now.
Kenya iko katika hatari ya kupoteza nusu ya turathi zake katika maeneo ya pwani kutokana na athari za tabia nchi.
Haya makavazi ambayo tunajaribu kuyahifadhi yanatishiwa kuoshwa na kuchukuliwa na maji ya bahari.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Naam, Regina, habari kuu asubuhi ya leo, Rais mteule wa Marekani Joe Biden ametangaza mpango wa fedha wa kitita cha dola trilioni 1.9 kupambana na kile alichokiita machafuko ya janga la corona na uchumi unaozama. Akiongea huko Delaware, Bwana Biden ameahidi kampeni ya chanjo kwa watu wengi na mipango ya kujenga upya uchumi wa Marekani ambayo amesema unaweza kuunda ajira milioni 18.
As I speak, Vice President-elect has spoken to this many times.
Nimeongea na makamu wa rais mteule, nimeshazungumza hili mara kadhaa.
1 in 7 households in America, more than 1 in 5 Black and Latino households in America, report they don't have enough food to eat.
Moja kati ya familia 7 za Marekani na zaidi ya moja kati ya familia 5 za watu weusi na wa Kilatino wanaripoti kwamba hawana chakula cha kutosha. Hii inajumuisha watu wazima milioni 30 na watoto milioni 12.
This includes 30 million adults and as many as 12 million children.
Ni jambo baya la kutisha, halifai, halikubaliwi.
It's wrong. It's unacceptable.
Bwana Biden pia amekosoa mpango wa chanjo wa sasa nchini humo na kuahidi kuongeza operesheni hiyo mara tu atakapoanza kazi.
Just since this pandemic
Mpango wa chanjo inayotolewa nchini Marekani hajafanikiwa hadi sasa. Kesho nitaweka mpango wetu wa chanjo na kufanya marekebisho ili kufikia lengo la dozi milioni 100 kwa siku zangu 100 za kwanza kama rais.
Makamu wa Rais wa Marekani Mike Pence amesema atahakikisha shughuli ya kumwapisha rais mteule Joe Biden imefanyika salama wiki ijayo, huku vikosi vya usalama vikiongezwa katika maeneo tofauti nchini humo. Matamshi ya Bwana Pence yanakuja baada ya mkutano na mkurugenzi wa FBI Christopher Wray. Korea Kaskazini imezindua kombora mpya katika gwaride la jeshi huko Pyongyang. Vyombo vya habari vya serikali vimeelezea kombora hilo kuwa kama silaha yenye nguvu zaidi ulimwenguni. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alishuhudia maonyesho ya magari na ndege za kivita. Na rais wa Argentina Alberto Fernandez ametia saini kuwa sheria mswada unaoruhusu uavyaji mimba hadi wiki ya 14 ya ujauzito. Rais Fernandez ameita hatua hii kubwa sana kuelekea kwa usawa na akasema kuwa ana furaha kwa kuwa amekomesha mfumo dume. Ameongeza kuwa sheria hiyo itakomesha maelfu ya wanawake wanaohatarisha maisha yao kwa kutoa mimba kwa kliniki zisizo halali. Bunge la Argentina lilipitisha mswada wa kuhalalisha utoaji mimba mwezi uliopita licha ya upinzani mkali kutoka kwa kanisa Katoliki. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Radio Karamoja. Nchini Tanzania, Radio 5, Radio 1 na CGFM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Muda mfupi ujao utaungana na mwenzangu Ron Clifford akiwa Kampala nchini Uganda kuendelea kufuatilia matokeo yanavyoendelea kutoka baada ya uchaguzi mkuu nchini Uganda. Karibu katika matangazo ya Amka na BBC. Na kwa kuanzia, tunaanzia huko nchini Marekani ambako rais mteule wa nchi hiyo Joe Biden amezindua mpango wa kutoa fedha ili kuchochea uchumi wa Marekani kabla ya kuanza kazi rasmi wiki ijayo. Uchumi wa Marekani umeporomoka kwa kiasi kikubwa kutokana na janga la corona. Mpango huu wa Biden utaanza kufanya kazi ikiwa utapitishwa na bunge la Congress. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Ikiwa mpango wa Biden utakubaliwa na kupitishwa na bunge la Congress, atatoa kiasi cha dola bilioni 415 za Kimarekani kwa ajili ya chanjo ya COVID-19, huku dola bilioni 440 zitatolewa kwa wafanyabiashara wadogo. Pia kila familia itapata dola 1400 ikiwa ni mpango wa kusisimua tena uchumi wa Marekani. Pendekezo la Bwana Biden linakuja wakati kasi ya maambukizi mapya yanaongezeka na kuvunja rekodi, na sasa kuna waathirika wapya 200,000 kila siku.
Hata hivyo, Biden ameahidi kupambana na virusi vya korona ambavyo vimeua watu zaidi ya 397,000 na kuwa ndio taifa lenye idadi kubwa ya vifo vitokanavyo na korona. Katika hotuba yake aliyoitoa Alhamisi usiku kutoka mji wa nyumbani kwake wa Wilmington, Delaware, alisema ni wakati wa kuchukua hatua.
Just since this pandemic began, some 18 million Americans are still relying on unemployment insurance.
Tangu mlipuko wa ugonjwa ulipoanza, kiasi cha watu milioni 18 hawana kazi na zaidi ya wafanyabiashara wadogo 40,000 wamefunga biashara zao.
Some 400,000 small businesses have permanently closed their doors. It's not hard to see that we're in the middle of the once in several generations economic crisis, the once in several generations public health crisis.
Sio ngumu kuona kuwa tuko katikati ya mgogoro wa kiuchumi wa vizazi kadhaa na janga la huduma ya afya kwa kizazi kingine. Hatuna muda wa kupoteza, tunatakiwa kutekeleza, kutekeleza sasa.
There's no time to waste. We have to act, and we have to act now.
Uchumi wa taifa hilo kubwa umedorora. Mpango huu wa rais mteule unategemea na uharaka wa wabunge kupitisha mpango huo wakati huu, ilhali wakiwa wanaendelea na mashtaka ya kutaka kushinikiza kuondolewa madarakani kwa Rais Trump.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Kabla ya kuendelea na taarifa zinginezo ulimwenguni kwa sasa, tuelekee huko Kampala nchini Uganda kwa mwenzangu Roncliffe Odit. Tafadhali karibu.
Asante sana Regina Mziwanda kutoka Dar es Salaam. Ni kweli bado tupo hapa katikati mwa mji wa Kampala, Uganda, ambapo asubuhi ya leo tumeamka kibaridi kama kawaida cha asubuhi, lakini zile pilka pilka zimeanza kupungua sasa, pilka pilka ambazo zilikuwa zinaelekea kabla ya uchaguzi mkuu. Sasa mamilioni ya raia wa Uganda hapo jana walielekea katika debe kuweza kuwachagua viongozi watakaowaongoza kwa miaka 5 ijayo, na mpaka sasa shughuli inayoendelea ni matokeo kutangazwa kutoka katika eneo ambalo limetengwa kuweza kupokea matokeo hayo. Lakini kwa mengi zaidi sasa naungana na mwenzangu Isaac Mumena ambaye amekuwa akifuatilia shughuli hiyo kwa kina. Karibu sana Isaac.
Asante Ron.
Labda Mumena, kwa kwanza tu nikuulize nini ambacho kimekuwa kikiendelea tangu jana saa 10 wakati ambapo vituo vilifungwa mpaka asubuhi ya leo?
Baada ya kufungwa vituo vya uchaguzi walianza kuhesabu matokeo ya rais na wabunge ambayo ndio uchaguzi uliofanyika kwa siku ya jana. Na baada ya kuhesabiwa katika majimbo mbalimbali yanatumwa katika wilaya, alafu wilaya inatuma moja kwa moja kwenye kituo kikuu cha uchaguzi ambapo mkuu wa tume ndio ameanza kutangaza matokeo hayo tangu jana usiku karibu kuanzia majira ya saa 6.
Kuanzia saa 6 usiku jana, tume ya uchaguzi imekuwa ikitangaza kutoka katika kile kituo kikuu cha kujumlisha matokeo. Sasa tueleze kifupi tu nini ambacho tunajua mpaka sasa kuhusiana na matokeo hayo ambayo yameshatangazwa tayari na tume ya uchaguzi.
Jaji Simon Byabakama ametangaza matokeo ya vituo 300 ambayo ndio matokeo ambayo alikuwa amepokea katika uchaguzi wa rais. Na katika matokeo hayo Rais Yoweri Museveni ambaye anatetea kiti chake bado anaongoza kwa asilimia 61.3, ikiwa mpinzani wake wa karibu ambaye ni mbunge msanii Robert Kyagulanyi akiwa na asilimia 29.9. Kwa hiyo unaona kwamba katika vituo hivyo 300 hali ndivyo ilivyo. Alafu hao wagombea wengine bado wako chini sana katika matokeo ambayo yanaendelea.
Naam.
Na hivi ninavyozungumza wamepumzika kidogo na wataendelea baadaye kusoma matokeo hayo.
Bila shaka, lakini nikujuze tu msikilizaji kwamba haya ni matokeo ya awali na ni matokeo kutoka vituo vichache sana, au sivyo Mumena?
Ni matokeo ya vituo vichache sana, lakini hapo tena Jaji Simon amewaonya watu kwamba wasitangaze matokeo kwa sababu tume ya uchaguzi ndiyo yenye mamlaka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi kama anavyozungumza.
Tume ya Taifa inasisitiza kuwa hakuna mtu yeyote au mtu mwingine ameruhusiwa kutoa taarifa ama kutangaza matokeo ya uchaguzi huu.
Naam, ni mwenyekiti huyu wa tume ya uchaguzi Jaji Simon Byabakama akitoa onyo hilo kwamba ni tume peke yake inayoruhusiwa kutangaza matokeo hayo. Mumena, shughuli hii ya kutangaza matokeo inafaa kuendelea kwa kasi gani, ama kuna matokeo ambayo labda yatatoka mbali zaidi, yatachelewa sana, ama shughuli hii itakuwaje kwa ujumla?
Shughuli hii Tume ya uchaguzi inatangaza kutokana na jinsi wanavyopata matokeo, na unakumbuka kwamba hapa nchini sasa hivi hatuna internet. Kwa hiyo wao wana mfumo wao ambao wanautumia, ambapo Jaji Simon alisema kwamba matokeo haya yatakuja kwa haraka kutokana na mfumo wao, lakini hakutaka kutaja ni mfumo gani ambao wanautumia. Kwa hiyo zidi wanavyopata matokeo katika kituo kikuu ndivyo na wao wanavyozidi kutangaza matokeo haya.
Asante sana mwanahabari wetu Isaac Mumena ambaye amekuwa akifuatilia shughuli nzima ya kutangazwa kwa matokeo, na kama alivyotaja hapo ni kwamba bado katika taifa hili la Uganda mfumo mzima wa intaneti umekatwa, hakuna mitandao ya kijamii inayofanya kazi, hakuna mtandao wote unaofanya kazi. Hivyo basi, lakini kama ulivyosikia tume wana mfumo wao wenyewe wanaotumia. Wakati huo huo, jeshi la taifa hapa Uganda limesisitiza kwamba litamtambua yule atakayetangazwa mshindi, likikana madai ambayo yamekuwa yakitolewa kwamba wao wanaegemea upande wowote. Wamesema kwamba wao kama wanajeshi watakubali yule atakayetangazwa na tume. Huyo hapa ni msemaji wa jeshi Luteni Kanali Deo Akiki.
Tokea fasi mbalimbali nchi Uganda ilienda vizuri kabisa. Ni tofauti sana na uchaguzi wa 2016. 2016 Electoral Commission ilipata shida kidogo, voting materials ilichelewa fasi zingine kumaliza muda mrefu sana, hata kufika saa 6, saa 7. Kuna polling stations mwenye zilichelewa kupata voting materials juu ya teknolojia ya biometric machine. Kurudi kwa mambo ya security, polisi pamoja na jeshi na watu wengine wa security tulifanya kazi muhimu sana.
Naam, samahani kidogo ni kutajie tu kwamba huyo ni msemaji wa jeshi la polisi nchini Uganda Fred Enanga akiwa anazungumzia tu awali akitoa onyo kwamba watu lazima wakubali matokeo yatakayotangazwa, na amesema kwamba uchaguzi umekuwa wa amani kwa ujumla, lakini akaonya kwamba iwapo yeyote atajaribu kuleta vurugu basi wao kama polisi hawatakoma kumchukulia hatua. Lakini sasa tumsikilize msemaji wa jeshi Luteni Kanali Deo Akiki. Kama alivyotaja yeye, amesema kwamba jeshi litamtambua yule atakayetangazwa mshindi. Msemaji wa jeshi.
Majeshi ambao wamekuwa jijini Kampala ilikuwa ni ya kupatia matumaini Waganda kwamba wako na usalama ya kutosha, na kwa hivyo wanaweza wakaenda wakatupa kula yawa bila mtu yoyote kuwasumbua au kufanya vurugo lolote. Na kwa ukweli umeona wewe mwenyewe hakuna vurugo, na watu wamekuja wamepiga kula, wamerudi nyumbani, wanasubiri matangazo maalumu kutoka kwa tume ya uchaguzi kwamba mtu fulani ndiye amepita.
Naam, basi kama ulivyosikia hapo ndivyo hakikisho linatolewa na jeshi kwamba wao watakubali atakayetangazwa mshindi, lakini vile vile tu kutoa mwito kwa raia wa Uganda kwamba wawe na utulivu wakati ambapo zoezi la kuhesabu kura na kutangazwa kwa matokeo linapoendelea. Kama tulivyotaja hapo awali, zoezi hili kikatiba hapa Uganda, tume ya uchaguzi ina hadi saa 48 kuweza kumtangaza mshindi wa uchaguzi wa urais. Hiyo basi ina maana kwamba kwa sababu jana vituo vimefungwa saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, kufikia siku ya Jumamosi, yani kesho saa 10 jioni, tume ya uchaguzi lazima iwe imemtangaza mshindi wa uchaguzi wa urais. Basi bila kusema mengi, sasa tuungane na mchambuzi wa siasa za Uganda Kenneth Lukwago. Kenneth Lukwago, kwa mtazamo wako, zoezi hili lote ambalo limefanyika tangu jana mpaka sasa linaenda kwa njia ambayo inastahiki ama kuna changamoto?
Naam, Ron Clifford, pengine Lukwago, kama mitandao ambavyo inaendelea kusumbua nchini Uganda hapatikani kwa njia ya simu, kwa hivyo tunaweza kuendelea.
Bila shaka.
Amka na BBC asubuhi ya leo.
Naam, basi
Naam.
Nitarudisha kwako Regina uweze kuendelea, kisha tutarudi baadaye wakati tutakapokumpata Lukwago.
Asante Ron Clifford. Tunapotazama basi, kama ndo kwanza umeungana nasi, yale ambayo yanajiri asubuhi ya leo kwamba matokeo ya uchaguzi yanaendelea kutolewa kadiri yanavyopokelewa nchini Uganda baada ya uchaguzi mkuu kufanyika hapo jana. Kule Marekani, rais mteule wa nchi hiyo Joe Biden azindua mpango wa kutoa fedha ili kuchochea uchumi ulioporomoka vibaya. Lakini vile vile Kenya iko katika hatari ya kupoteza nusu ya turathi zake katika maeneo ya pwani kutokana na athari za tabia nchi. Hayo ndio ambayo walau niseme kwa muktasari ambayo tunayo katika asubuhi ya leo.